Ibana, mambo vipi? Hope uko vizuri na kila kitu kinaenda sawa kwa upande wako, pasina shaka yoyote uko salama salmin. Karibu uweze kuungana nami hivi sasa katika taarifa mbalimbali za kimichezo, na niko tayari kuweza kujuza mengi yaliyojiri katika anga la kimichezo, lakini hapa najikita kunako taarifa ya baadhi ya wachezaji, ikiwemo wachezaji watatu waliokuja kufanya majaribio hapa nyumbani nchini Tanzania, hasa kwenye mashindano ya Kombe la Mapinduzi kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Yuko mmoja ambaye unaweza ukasema deal done, ama yeye amefanikiwa kati ya wale watatu ambao walikuja kufanya majaribio kunako kombe la Mapinduzi pale Zanzibar, ambako nusu fainali zote mbili zilichezwa, Young Africans akiondoshwa katika mashindano hayo katika hatua ya nusu fainali dhidi ya Azam ama Wanamalamba wa Kamikate wa Dar es Salaam mara baada ya kufungwa penalti 9-8, dakika 90 zikamilika 0-0, mchezo ukiwa mzuri kweli kweli, mchezo uliochezwa mapema. Lakini nusu fainali ya pili ilikuwa ni Simba dhidi ya Namungo, Simba akifanikiwa kutinga hatua ya fainali kwa kumuondosha Namungo kwa magoli 2-0, magoli kwa kambana Meddie Kagere MK14 mara baada ya kosa kosa za Pape Ousmane Sakho aliyekuwa man of the match mara baada ya dakika 90, lakini pia Pape Osman mwenyewe kutoka Senegal akiweka kambani bao la pili lililopeleka Simba moja kwa moja katika hatua ya fainali na kufahamu fika kwamba wanacheza fainali dhidi ya wanalambalamba. Itakumbukwa ni hivi majuzi tu Simba walicheza na Azam kunako kombe la NBC Premier League na Simba walifanikiwa kupata ushindi wa goli 2-1, na hivyo wanakutana kwenye fainali za Kombe la Mapinduzi, nani kuibuka na ubingwa huo, ambako nafahamu zawadi zimeongezwa na hivyo watachukua milioni 25 pamoja na kombe, lakini mshindi wa pili atakuwa na milioni 20. Si mbali sana, licha ya kwamba atakuwa ana kombe, na hivyo tayari Young Africans wamerejea jijini Dar es Salaam kwa maandalizi ya NBC Premier League na mengine mbali mbali. Lakini turudi sasa kwenye kile ambacho ndicho kilichokuwa lengo la hili ambalo limechukua nafasi. Itakumbuka michezo yote miwili ambayo Simba amecheza ikiwemo ule wa Mlandege aliingia, lakini mchezo wa nusu fainali akionekana pia naye aliingia, kocha Pablo Franco Martin akimpa nafasi ya kumuona kwa mara nyingine tena, si mwingine ni mchezaji Udoh Etop David ama David Udoh Etop ambaye ni Mnigeria. Imeelezwa kuwa kocha mkuu wa Simba Mhispania Franco Pablo Martin ama Pablo Franco Martin muda wote atawaambia mabosi wa timu hiyo wampe mkataba kiungo mkabaji Mnigeria Udoh Ito David. Mnigeria huyu yupo Unguja Zanzibar akiendelea na majaribio ya timu hiyo iliyopo katika michuano ya Kombe la Mapinduzi. Wachezaji wengine waliopo katika majaribio hayo ni Muivory Coast Chekhi Moukoro na Msudan Sharraf Shiboub ambaye aliwahi pia kucheza timu hiyo. Mmoja mabosi wa timu hiyo pia ametuambia kwa maana kupitia vyombo vya habari kuwa kocha amefurahishwa na kiwango cha kiungo huyo mwenye umbile kubwa anayetumia miguu yote miwili kwa maana wa kushoto na wa kulia katika kupiga na kuondoa, huku pia akianzisha mashambulizi. Bosi huyo pia amesema Pablo amempa mchezo mmoja wa Kombe la Mapinduzi kwa ajili ya kumwangalia zaidi kiungo huyo ambaye ni mtulivu akiwa na mpira. Ameongeza kuwa kocha huyo ameridhishwa pia na kiwango cha Moukoro na Shiboub ambao muda wowote wataondolewa katika kambi ya timu hiyo iliyokuwepo Zanzibar. Tumebakiza nafasi moja ya kusajili mchezaji wa kimataifa na Moukoro, Shiboub na Ito ndio wanaowania nafasi hiyo. Kocha anadai hajaridhishwa na kiwango cha nyota wawili Shiboub na Moukoro, huko akiomba kumtazama zaidi David Udoh. Lakini hivyo upo uwezekano mkubwa wa Udoh kusajiliwa katika dirisha hili dogo mara baada ya kuonekana kiwango kikubwa cha kucheza nafasi hiyo ya kiungo, amesema bosi huyo Pablo alizungumza hiyo juzi kusema kuwa naendelea kuwaangalia Shiboub, Udoh pamoja na Moukoro na mmoja wapo ndiye atakayepitisha usajili wake, hivyo nitaendelea kuangalia zaidi katika michezo ijayo ya Kombe la Mapinduzi. Kwa hiyo utakubaliana nami kwamba huyu ni miongoni mwa wachezaji ambaye ameweza kulishawishi bench la ufundi na kwa kiasi kikubwa inatazamiwa kama miongoni mwa next signature ambayo inaweza ikafanyika muda ujao ama dakika zijazo na ikatangazwa, kwani ni moja kati ya vitu pia ambavyo kwa kiasi kikubwa kinaweza kuwa katika zile ambazo zitangazwa na kwa kiasi kikubwa pia kuwa kwenye mwendelezo wa nini na nani atakayekuwa katika hicho ambacho kitatangazwa moja kwa moja. Tusubiri kisha kuona ni nani Atakaye win ile race ya mwisho, lakini huyu ndio miongoni mwa wachezaji anayetajwa kwamba hilo kwake kwa upande wake limekamilika. Kiungo wa ligi daraja hilo pia akiwa ni miongoni pia mwa wachezaji wanaotazamiwa zaidi akiwa na miaka 24, kiungo mkabaji raia wa Nigeria ambaye pia alitua nchini Tanzania kwa ajili ya majaribio katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na kama atafanya vizuri atakuwa na nafasi pia ya kuweza kusajiliwa. Hiyo ndio ilikuwa ahadi kubwa kwake, na Udoh alikuwa akikipiga katika klabu ya Arar Football Club ya Saudi Arabia inayoshiriki ligi daraja la pili, na alikuwa mchezaji wa tatu kutua Simba katika majaribio mara baada ya Sharaf raia wa Sudan na Moukoro Sheikh raia wa Ivory Coast. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Niko tayari kuweza kuyasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuyaandika, lakini mara baada ya hapo pia hakikisha una comment, una share pamoja na kuhakikisha kwamba mara zote imekuwa sehemu yako muhimu ya kujipatia taarifa mbalimbali za kimichezo, na mimi ndo huwa naziongoza na kuweza kuzifikisha kwako taarifa hizi mbali mbali. Wewe ulivyomtazama David Udoh, umemwonaje kiwango chake, namna ambavyo amepewa nafasi kwa dakika chache, na nini ambacho unafikiri kifanyike? Je, asajiliwe? Kocha Pablo Franco Martin mwenye hatima ya mwisho ya kuamua na kuweza kuwashauri uongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba nini wakifanye. Niandikie maoni yako hapa, niko tayari kuweza kuyasoma, hasa kwa wale wana Simba. Unaweza ukaniambia moja kwa moja ni kipi ambacho umekitazama kwa David Udoh, miongoni mwa viungo wa kabaji ambaye anaonekana kuwa na mwili fulani mkubwa jumba, ambaye anamiliki dimba la kati kwa kiasi kikubwa sana. Endelea kuwa nasi kupitia hapa Dream Online TV, kisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo. Kama tayari nikwambie shukrani sana.